Good morning everyone. Kuna jambo ambalo nahitaji kushare na wewe siku ya leo. Kuna kitu fulani ambacho huwa kinatutesa sana watu wengi kuhusiana na ishu ya matumizi ya pesa ambayo sio rasmi. Unaweza kukuta kwamba ukipata kiasi fulani cha pesa, unaona kuna matumizi mengine ambayo haujayatarajia wewe yanaibuka, ambaye anakupelekea kama ulikuwa umepanga kufanya jambo fulani, haulifanyi lile ambalo umekusudia, lakini unafanya kitu kingine tofauti na kile ambacho ulikuwa umekipanga. Sawa? Sasa kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikasababisha hiyo hali kutokea, lakini kuna kitu kimoja kinaitwa spirit of Mammon. Hii spirit of Mammon ni ile ambayo huwa ina mdrive mtu, huwa inakuja wakati umepata pesa na inakuamuru. Yaani kunakuwa kuna nguvu ambayo inakupelekesha, ambayo sio ya kawaida, inakupelekesha utumie tu zile pesa, alafu ukiwa unatumia unaona raha. Sasa baadaye zile hela zikishaisha ndio unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Sasa hapo ndo unaanza kusema au unaanza kujutia. Unasema hivi mbona nilipata kiasi fulani cha pesa, yaani sijafanyia kitu cha maana. Kwa hiyo lazima uwe makini na uwe mwangalifu sana pale ambapo unapata pesa, uangalie, je, matumizi yako huwa unayapangilia kwa namna gani? Na pesa yako umepanga kufanya kitu gani? Lazima uwe uhakikishe kwamba kama umepanga labda nitaweka kiasi fulani kwa ajili ya jambo fulani ambalo unajua kesho na kesho kutwa litanisaidia, ujitahidi kufanya hivyo, kwa sababu kuna kawaida ya kwamba kipato kinapoongezeka na matumizi huwa yanafanyaje? Yanaongezeka. Sasa lazima uangalie na uhakikishe ujitahidi kufanya yale matumizi ambayo ni ya msingi na ya muhimu, itakusaidia sana. Thank you so